Kwa bidii. Baba, tunakuomba tumbua hayo majipu kwa wafanyakazi, hewa wazembe pia wavivu, mafisadi hawafai katika nchi yetu.
Makofi jamani mengi kwa hawa. Asante sana, endeleeni kutupa burudani.
Sana hali sana hali. Hakuna shaka na hilo kwa kazi ya Mheshimiwa Magufuli, baba unaweza kuhimiza wafanyakazi na kila mfanyakazi atimize wajibu wake kwa kauli mbiu ya Rais isemayo hapa ni kazi ya. Sana hali.
Sasa wanamalizia. Sejilele sejele halia. Angalieni sasa shingo, na kila wakati huwa nawahabarisha kama hujafanya mazoezi hizo shingo utasikia kizunguzungu na unaweza ukapata ugonjwa unaoitwa shingo cirrhosis. Angalia wanavyoringa kina mama hawa, mama hawa kigogo wa mkoa huu wa Dodoma. Lete vintu. Anatoa tuni pale. Tayari kina mama wameshajaika, wanakuja mbele kutuonyesha manjonjo.
Asante sana, makofi mengi kwao.
Naam, ni kikundi cha Nyota hicho kikimaliza kutoa burudani yake katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma, ambako umeweza kujionea mwishoni mwishoni alikuwa anacheza staili moja ambayo vijana wengi walikuwa wameizoea sana, ile ya mapanga shwa TMK.
Shukrani.
Unajua sasa sijui tuseme hawa TMK wamechukua kwa hivi vikundi au niseme kikundi cha Nyota kutoka Dodoma au basi ni mradi ni burudani tu, ni burudani. Kikundi cha Nyota ndio kinaondoka namna hiyo. Kwa kweli mambo hapa ni shamra shamra kweli kweli, na kama tulivyowataarifu hapo awali kwamba tunamsubiri Mheshimiwa Rais awasili katika jukwaa kwa ajili ya shughuli hii kuanza rasmi, ingawa bado burudani zinaendelea endelea hapo.
Naam, naona mawaziri wawili pale, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, ajira, bunge, sera na vijana na walemavu, ambaye yeye pia leo ni kama mwenyeji hapa, kumbuka Jenista Mhagama. Lakini pia namuona kando yake pale waziri wa nchi ofisi ya rais, utumishi na utawala bora, Angellah Kairuki naye yupo, lakini pia namuona katibu mkuu kiongozi Dr. Kijazi naye ni miongoni mwa watu ambao wamesimama pale wakingoja ujio wa Dr. John Pombe Magufuli.
Pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana naye yuko pamoja nao.
Naam. Na hii sasa inadhihirisha kwamba yawezekana rais ndo anamalizia ukaguzi na kutembelea yale mabanda ambayo yamefanya afike na kuanzia huko kabla ya kuingia ndani ya uwanja wenyewe huu husika, na watu wa protocol nao wanaingia pale na kutoa maelekezo kwamba unatakiwa usimame pale, we sogea hapa, we waziri unatakiwa uende kule, na mimi mkuu wa mkoa nitakuwa upande wa huku.
Ni kweli kabisa, kwa sababu baada ya
Lakini pia unamwona katibu mkuu wa TUCTA
namuona anajaribu naye kuweka mambo sawa sawa.
Anthony Mavunde, yeye ni naibu waziri, lakini kumbuka kwamba pia yeye ni mbunge wa hapa.
Aha.
Kwa hiyo anasimama kwa vyeo viwili, akiwa naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana, kazi na walemavu, akiwa ameambatana pia na waziri wake, lakini pia anasimama pale kama mbunge.
Na wakati huo huo Sawa sawa kabisa, sawa sawa. Naona Mheshimiwa Rais sasa ndio anaingia sasa katika uwanja huu wa Jamhuri, na kama unavyoona, kama alivyozungumza hapo Nurdin kwamba viongozi hawa wanakaa tayari kabisa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais, mawaziri hao pamoja na katibu mkuu wa TUCTA, naona naye pia yuko hapo na mkuu wa mkoa wa Dodoma, wote hao. Haya, Mheshimiwa makamu wa rais namuona naye ameshuka hapo, waziri mkuu naye yuko pamoja hapo katika kujiweka sawa kwa ajili ya kumpokea. Namuona pia naibu wa spika Dr. Tulia naye yuko hapo anajaribu kukaa sawa sawa kabisa kutimiza ile itifaki au protokali wenyewe wanavyosema hivyo. Kwa hiyo tunasubiri muda si mrefu hapa Mheshimiwa Rais atawasili hapa kwa ajili ya kupanda katika jukwaa hili na kupokelewa na viongozi hao na itifaki ianze kuchukua mkondo wake. Naona magari haya Nurdin wanasema visafisha barabara ndio anaanza kuja kwa ajili ya kumshusha Mheshimiwa Rais hapo. Kwa kweli mazingira halisi ya kiratiba yamekaa vizuri, hakuna hata kitu ambacho kimekwenda pendengu pendengu. Unajua uzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais huyu huwa anapenda sana mambo yake yaende kama vile ambavyo yanatakiwa, na hasa hasa kuangalia muda. Kwa hiyo amekwenda na muda vizuri kabisa na anawasili hapa na gari hiyo ndogo kama unavyoona hapo, utaratibu wa itifaki unafuata. Anafunguliwa mlango, naona itifaki inazingatiwa pale. Mheshimiwa Rais anafunguliwa mlango huo na anashuka akiwa na kofia yake nzuri nyeupe ambayo nadhani itakuwa inahusisha masuala haya ya TUCTA au niseme shirikisho la vyama vya wafanyakazi, hasa hasa siku ya leo maadhimisho ya Mei Mosi. Anasalimiana pale na viongozi mbalimbali, makamu wa rais, waziri mkuu, pamoja na naibu spika wa bunge, katibu mkuu wa TUCTA na mawaziri hao, akiwa ametangulia pale na mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais amekwisha wasili sana.